Tarehe 21 mwezi wa 9 ni siku ya kuandama kwa mwezi. Nguvu nyingi za kiulimwengu za kuanza upya au za mwanzo mpya zinaachiliwa, lakini nguvu hizi zinakuwa mara mbili yake pale ambapo tukio hili linaambatana aidha na kupatwa kwa mwezi au kupatwa kwa jua. Sasa basi, ninachotaka kuwaambia, tarehe 21 mwezi wa 9 itaambatana na kupatwa kwa jua kwa sehemu ndogo, au tunasema partial solar eclipse. Sasa huu sio mwezi mpya wa kawaida kama ambavyo tumezoea. Mwezi mpya wa kawaida huwa unatupa nafasi ya kupanda mbegu za nia mpya, lakini eclipse, yani kule kupatwa kwa jua, huwa unaongeza nguvu mara mbili yake. Kupatwa huku kwa jua kwa sisi tuliopo Tanzania hatutapata bahati ya kushuhudia tukio hili, lakini watu waliopo Australia, New Zealand, Antarctica na Pacific Island wataweza kushuhudia tukio hili. Lakini hiyo haimaanishi kwamba nguvu zake hazitakuwepo huku. Hapana, nguvu zake zitaonekana na kila mtu atazifeel dunia nzima. Wakati giza la mwezi litakapokuwa linapita mbele ya jua, kuna mambo yafuatayo yatakuwa yanatokea kiroho. Jambo la kwanza kabisa ni milango ya zamani itakuwa inafungwa na milango mpya kufunguliwa. Kwa hiyo kama ulikuwa unaandamwa na umaskini, ulikuwa unaandamwa na nguvu za giza zilizokuwa zinakuzuia wewe kusonga mbele, sasa milango inafunguliwa na kila kitu kinakuwa wazi mbele yako. Na kitu cha pili, nafasi mpya zinakuwa zinafunguliwa. Kitu cha tatu, universe inatupa reset button ya maisha. Ninaposema reset button, maana yake tunaanza upya, yaani yale yote ya nyuma yanakuwa yanafutwa. Kwa hiyo huu ni wakati wa transformation, yaani kuna mabadiliko makubwa sana yanakuja kutokea katika maisha yetu, na mabadiliko haya yanakuwa ni mabadiliko ya kipekee. Sasa nimewaletea video hii ili nije kuambia vitu ambavyo mnaweza mkavifeel au mkavi-experience kuanzia tarehe 21 na siku 7 zijazo. Ukiona vitu hivi usishangae. Na pia nitawaambia vitu vya kujihadhari, yaani kuna vitu ambavyo hutakiwi kufanya kabisa. Kitu cha kwanza kabisa, solar eclipse au kupatwa kwa jua huwa kunaleta hisia kali sana kwa watu. Hili nilishawahi kulisema, I think ilikuwa ni mwaka jana. Kunapotokea tukio la mwezi mwandamo au full moon, halafu ikaambatana na either kupatwa kwa mwezi au kupatwa kwa jua, huwa kunakuwa na hisia kali sana kwa watu. Kwa hiyo ni vyema kutafuta utulivu badala ya kuingia kwenye mabishano au maamuzi ya haraka. Watu watajikuta wanapata hasira za ghafla, huzuni kali, hata hisia zile za zinazopelekea watu kufanya maamuzi ya haraka haraka. Unakuta mtu anafurahi kupita maelezo, kwa hiyo anajikuta aidha anaweza akaharibu pesa zake au akafanya maamuzi ambayo yanakuja kumkosti maisha yake yote. Kwa hiyo ni vyema kuwa mtulivu, jifunze namna ya kucontrol hisia zako zisije zikakukosti. Na pia huu ni wakati wa kusafisha nyota yako. Tumia mbinu zote ambazo nilishawahi kufundisha katika channel hii za kusafisha nyota yako. Na kama wewe ni mgeni ndo unaingia mara ya kwanza, basi unaweza kuangalia video za nyuma zilizopita. Nilishatoa masomo mengi sana kuhusiana na kusafisha nyota, na hii itakusaidia sana kuweza kuondoa nguvu hasi au nguvu mbaya ambazo zinaweza kujipenyeza wakati mabadiliko haya makubwa yanapotokea. Kumbuka kwamba lile giza linapotokea huwa kunakuwa na negative energy nyingi sana zinazunguka angani au zinazunguka ulimwenguni. Watu wengi wanakuwa wana release energy mbaya. Sasa kama nyota yako ni dhaifu, unaweza kufyonza au kudaka hizo nguvu mbaya na zikakuvaa mwilini mwako. Hili ni tukio la kiroho zaidi. Huwezi kuona kwa macho wala huwezi kulifeel, lakini utakuja kuona matokeo yake. Kwa hiyo it is better kujilinda mapema au kuchukua tahadhari. Na pia katika msimu huu wa mwezi mwandamo, kuwa tayari kwa ajili ya mabadiliko ya ghafla. Mara nyingi kunapotokea kupatwa kwa mwezi au kupatwa kwa jua, huwa kunaleta mabadiliko ya ghafla.
Yaani mabadiliko yanayokuja kama chafya. Unaweza kujikuta ulivyolala na unavyoamka unakuwa ni mtu wa tofauti, au maisha yako yanabadilika kabisa. Kwa hiyo kaa tayari, iandae akili yako, moyo wako pamoja na mwili wako. Na pia unaweza kujitamkia maneno haya hapa: ninakaribisha mabadiliko yanayoniinua kwenye kiwango kipya. Kubali mabadiliko mapya, yakaribishe katika maisha yako, na hakika maisha yako yatabadilika in a positive way. Kumbuka, weka pembeni woga, hofu na wasiwasi ili positive energy iweze kuingia katika maisha yako. Huhitaji kuwa na woga wowote au mashaka yoyote. Amini katika nguvu zilizopo ndani yako. Ukiwa na woga, wasiwasi au mashaka ya aina yoyote ile, unashusha vibration zako za ndani na hivyo unakaribisha energy mbaya katika maisha yako. Kwa hiyo ili vitu vizuri viweze kutokea katika maisha yako, ni lazima kwanza wewe mwenyewe ndani yako uanze kuwa positive. Karibisha energy nzuri ndani yako. Ondoa hofu, woga na wasiwasi, na usiwasikilize watu. Watu siku zote kazi yao ni kutisha na kukupa wasiwasi. Kwa hiyo jiamini, amini katika nguvu zako, amini kwamba ulimwengu upo kwa ajili yako na utafanikiwa kama ambavyo wengine wameweza kufanikiwa. Na pia unaweza kujikuta unapata shauku ya kutaka kuanzisha kitu kipya au ya kutaka kununua kitu kipya. Sasa ukipata hizo feelings, hicho kitu unachokiwish kije katika maisha yako, hakikisha unaandika. Jamani, andika, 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 hata kama hauna muda. Tafuta sehemu yenye utulivu, chukua peni na karatasi, viandike hivyo vitu unavyo wish vitokee katika maisha yako. Kumbuka hizi nguvu za mwezi mwandamo zipo mara mbili yake kwa huu mwezi. Kwa hiyo ni nguvu za kipekee, usiache zikupite. Na ninaomba nikuhakikishie, chochote kile ambacho utakiandika kitakuja kutokea katika maisha yako, kwa sababu hizi nguvu sio nguvu za kawaida. Sio kama mwezi mwandamo inayotokea katika miezi mingine ya kawaida. Hizi ni nguvu ambazo zipo doubled. Na ukishaandika nia zako au vitu vyako unavyoviwish, usichane. Katika mwezi mwandamo huwa hatuachilii na huwa hakuna spell za kuchoma. Kwa hiyo andika kisha hifadhi sehemu yoyote ile. Hifadhi, na nikuhakikishie tu, ipo siku utakuja kuisoma hiyo karatasi au hilo daftari lako ukiwa na ushuhuda mkubwa sana wa maisha yako. Unapoandika huwa kuna energy ya ziada inawekwa pale. Ni tofauti kabisa na mtu ambaye anaongea tu au anatamka tu. Katika kuandika huwa kuna energy ya ziada inawekwa pale, na nguvu za ulimwengu huwa zinathamini sana nguvu ya kuandika. Yaani mpaka unaandika huwa kuna mchakato fulani wa kiroho unafanyika pale. Kuna nguvu ya ziada au nishati ya ziada huwa inawekwa katika yale maneno. Na ndio maana huwa ninawaambia jiandikie neno lolote lile la ushindi hapo chini kwenye comment. Kitu chochote kile kinachoandikwa huwa kinaishi. Haijalishi unakiandika wapi. Unaweza ukaandika chini ardhini, ukaandika ukutani, kwenye karatasi, kwenye daftari au kwenye simu yako, popote pale. Lakini ili mradi umetumia energy kuandika, my dear, hicho kitu kinaishi. Kwa hiyo pendelea kuandika. Na niliwahi kufundisha kwa urefu sana kuhusiana na nguvu iliyopo katika kuandika. Wewe unayetazama video hii, jitengenezee utaratibu wa kuwa na kidaftari chako nyumbani cha kuandika. Yaani unaandika tu mambo mazuri. Achana na kuandika mambo mabaya. Kuna watu huwa wanamiliki diary, halafu anaanza kuandika makosa, watu waliomkosea, sijui kinyongo alichonacho anakiandika kwenye daftari halafu anatunza. My dear, hicho ni kitu kibaya sana. Hupaswi kutunza vitu vibaya. Vitu vibaya huwa tunaviachilia. Uachie ulimwengu ukapambane navyo. Unachotakiwa kuandika kwenye daftari lako ni vitu vizuri au vitu ambavyo una wish vije kutokea katika maisha yako. Kuna energy nzuri sana unakuwa unaitunza. Yaani wewe uwe unaandika tu na wala usiwaze kwamba hivi vitu mimi nitavipataje, au usiandike mbinu za kupata hivyo vitu. Wewe andika tu. Ukikaa ukifikiria ukasema mimi natamani nikaishi Marekani, wewe andika ninaishi Marekani au nitaishi Marekani. Kwa vyovyote vile ulimwengu Utafanyia kazi ile energy au ile nishati uliyoiweka pale, na itakuja tu kutokea katika maisha yako kama kweli uliandika kutoka moyoni mwako. Na pia tutakapoanza mwezi mwandamo kuanzia hiyo tarehe 21 na siku 7 zinazofuata, jitahidi upate siku ya kutembea peku ardhini. Yes, naona unashangaa lakini usishangae. Jitahidi upate siku ya kutembea peku ardhini. Inaweza ikawa ni asubuhi, mchana au usiku. Itategemeana na wewe na ratiba zako. Kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba huwa kuna faida nyingi sana za kutembea peku ardhini, kiafya pamoja na kiroho. Katika nguvu za kiulimwengu, kutembea peku kutakusaidia kusawazisha au kubalance nguvu zako na vibration za dunia ambazo huwa zinabadilika pale ambapo kupatwa kwa jua kunatokea. Pale ambapo unyayo wako unagusa ardhi, nguvu mbaya zinaachana na mwili wako, na pia papo hapo energy nzuri zinafyonzwa na mwili wako. Kwa hiyo kunakuwa na balance ya energy ndani ya mwili wako. Nguvu mbaya zinaondoka na nguvu nzuri zinaingia. Kwa hiyo basi, kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27, make sure unapata siku ambayo utaweza kutembea peku. Tembea peku kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 15. Sio lazima watu wakuone au sio lazima ukatembee kwenye barabara yenye watu wengi. Unaweza ukachagua eneo lenye utulivu, lenye miti mingi au eneo lenye nature. Inaweza ikawa ni baharini, mtoni, popote pale. Tembea peku, utapata faida nyingi sana kiroho na nguvu za ulimwengu zitafanya kazi ndani yako. Pia yapo mambo ambayo unaweza kuyafanya yakaongeza bahati yako ya kupata mafanikio kwa kupitia nguvu hizi za mwezi mpya. Naomba unisikilize kwa makini sana hapa. Kitu cha kwanza ni kufanya usafi, kusafisha chumba chako pamoja na wewe mwenyewe mwili wako kwa ujumla. Unaposafisha nyumba yako, unakaribisha nguvu nzuri iweze kuingia na kuipisha nguvu mbaya iweze kuondoka. Na katika usafishaji wa chumba chako, inashauriwa zaidi katika suala la kiroho kusafisha kwa kutumia chumvi ya mawe. Kama utadeki ndani kwako au utafuta madirisha, basi hakikisha hayo maji unayachanganya na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inasaidia kuweka ulinzi na kuondoa negative energy zote ambazo zilikuwa zimetawala ndani ya nyumba yako au ndani ya chumba chako. Baada ya kusafisha nyumba yako au chumba chako, inashauriwa pale mlangoni kumwaga mdalasini au unga wa mdalasini. Mdalasini ina nguvu kubwa sana ya kuweza kuvutia nguvu ya pesa, na hasa ikifanyika katika kipindi cha mwezi mpya. Sasa mwezi mpya huu unakuja na nguvu mara mbili yake, kwa hiyo bahati yako inakuwa first and double, yani inakuwa ni bahati mara mbili yake. Kwa hiyo kama wewe unataka kuvutia pesa, basi hakikisha baada ya kufanya usafi nyumbani kwako, pale mlangoni kwako, yani mlango wa kuingilia either chumba chako au nyumba yako, lile lango kuu, mwaga unga wa mdalasini. Pesa zitakufuata popote pale utakapoenda, nyumba yako haitakaukiwa pesa. Na wakati unanyunyiza huo unga wa mdalasini, inatakiwa uwe unanuia, tamka maneno yenye nguvu. Unaweza kusema pesa zinifuate, mimi ni tajiri, pesa zinanifuata kila mahali, pesa hazikauki ndani mwangu. Tamka maneno yoyote yale ya nguvu ili kuweza kuvutia pesa ndani kwako. Na kitu kingine kinachoongeza bahati katika kipindi cha mwezi mpya ni mshumaa mweupe. Hakikisha mshumaa mweupe haukosekani ndani kwako. Kuanzia tarehe 21, make sure mshumaa mweupe unawaka ndani kwako kwa ajili ya kusafisha na kuvutia nguvu nzuri ndani mwako. Na wakati unauwasha huo mshumaa, hakikisha hakuna taa nyingine inayowaka. Yaani kama chumba chako kina taa ya umeme, basi hakikisha unazima, kisha unaacha ule mwanga wa mshumaa uangaze kule chumbani pekee. Yaani chumba kiangaziwe na mwanga wa mshumaa pekee. Utaona jinsi ambavyo kunakuwa na mabadiliko makubwa ya energy ndani ya chumba chako na ndani ya mwili wako. Vibrations zitapanda na positive energy itatawala ndani ya chumba chako.
Na kwa wale ambao wanataka kuvutia nguvu ya pesa katika kipindi cha mwezi mpya au wanataka mafanikio katika kitu kipya wanachokianzisha, aidha ni biashara au kazi mpya, basi make sure unawasha mshumaa wa kijani. Mshumaa wa kijani unavutia ustawi na wingi wa pesa. Kitu kingine ni kupanda kitu kipya. Inapofika mwezi mpya, kama unataka kuvutia bahati nzuri maishani mwako, basi make sure unapanda mmea au hata mbegu yoyote ile bustanini au kwenye chupa, au unaweza ukaamua kupanda maua ya aina yoyote ile ukayaweka ndani kwako. Hii inakuwa ni alama ya mwanzo mpya na pia inakuwa inavutia ukuaji wa bahati njema maishani mwako. Na pia unapopanda mmea wowote ule katika mazingira ya nyumbani kwako, ulimwengu unakushukuru. Unakushukuru kwa kukuletea positive energy. Na ndio maana huwa tunahimizwa tutunze mazingira. Watu huwa wanapuuza sana kwa kuona kwamba kwani mazingira kitu gani, mimi yananihusu nini? Lakini kuna siri kubwa sana katika huu ulimwengu. Unapopanda kabustani au maua kuzunguka nyumbani kwako, unakaribisha positive energy na pia ulimwengu unakushukuru kwa kukuletea mafanikio na vitu vizuri vyote ambavyo unavitaka maishani mwako. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, my dear, iheshimu nature, heshimu asili. Kama kuna mti basi hakikisha unamwagilia vizuri, na kama hauna mmea wowote ule basi hii ndio fursa kwako. Tafuta aidha ua au mmea wowote ule, panda nje ya nyumba yako, utakuja kunishukuru. Na pia kitu kingine kinacholeta bahati nzuri katika kipindi cha mwezi mpya ni kufanya visualization ya mafanikio au kuvuta picha akilini mwako ya mafanikio yako ambayo bado hujayapata. Visualization unaipata kwa kufumba macho, kisha unaanza kuvuta picha kwamba unaishi maisha unayoyatamani tayari. Yaani una nyumba nzuri, una gari nzuri au una familia nzuri yenye furaha. Kadiri utakavyokuwa unapata furaha katika hayo maono yako, ndivyo utakavyokuwa unavutia bahati nzuri maishani mwako. Hii nilifundisha katika somo la jana. Ni moja kati ya process ya kufanya meditation ya mwezi mpya. Kwa hiyo, muda wowote ule ukikaa kuanzia tarehe 21 na siku 7 zijazo, uwe unavuta picha ya mafanikio yako, hata kama hayapo au hata kama huoni mwanga kwamba utayafikia lini au utayafikia fikiaje, lakini wewe vuta picha, tayari umeshapata hayo mafanikio au tayari umeshapata hicho kitu kipya unachotaka kukianzisha. Zile hisia unazozipata unavyoanza kuzifeel ndivyo bahati inavyozidi kusogea katika maisha yako. Na pia bahati unaweza kuiongeza katika kuvaa nguo zenye rangi fulani fulani. Kila rangi huwa inavutia kitu fulani maishani. Nilishawahi kusema kwamba kila kitu hapa duniani ni energy. Sasa watu wengi huwa hawajui namna ya kutumia hizi energy ili kuweza kupata mafanikio. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Rangi nyeupe huwa inaashiria mwanzo mpya pamoja na usafi. Kwa hiyo katika kipindi cha mwezi mwandamo ni vizuri ukapendelea kuvaa nguo yenye rangi nyeupe kwa ajili ya mwanzo mpya na kuashiria usafi. Na pia kuna rangi ya kijani. Hii rangi ya kijani inaashiria ukuaji pamoja na bahati ya kifedha. Kwa hiyo kama unataka kuvutia pesa au ukuaji katika biashara yako, vaa nguo yenye rangi ya kijani, utakuja kunishukuru. Na pia kuna rangi ya dhahabu au tunasema gold. Hii rangi huwa inavutia mafanikio pamoja na wingi, yani wingi katika kila kitu, wingi wa pesa, wingi wa watoto, wingi wa afya njema, yani kila kitu kinakuwa katika wingi wake. Kwa hiyo kama unataka kuvutia ukuaji, mafanikio pamoja na wingi, vaa nguo yenye rangi ya dhahabu, utakuja kunishukuru. Sasa hizi rangi unaweza kuzivaa katika siku tofauti tofauti kulingana na mwezi mwandamo. Kwa mfano, mwezi mwandamo unaanza tarehe 21 na unadumu kwa muda wa siku 3.
Tarehe 21, 22 na 23. Kwa hiyo kila siku unaweza ukachagua rangi ya kuvaa kati ya hizo tatu nilizokutajia hapo. Itategemeana na wewe unataka kuvutia nini zaidi maishani mwako. Na kitu kingine kitakachoweza kuvutia bahati nzuri katika kipindi cha mwezi mpya ni kutumia maneno ya uthibitisho au tunasema affirmations. Kwa mfano, ninakaribisha bahati njema na baraka mpya maishani mwangu. Yaani uwe unajitamkia maneno ya baraka tu, usipende kukiri udhaifu wala kulalamikia hali ngumu ya maisha. No, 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 no. Jitamkie ushindi, jitamkie mafanikio, jitamkie baraka. Na pia hata unavyoongea na watu, penda kuwatamkia watu mambo mazuri. Usipende kuwatamkia watu vitu vibaya, kuwalaani au kuwatukana matusi. Hapana. Watamkie watu baraka, watie moyo. Kama kuna mtu ameanzisha biashara ndogo au anataka kuanzisha biashara, mtie moyo, mpe nguvu. Ile energy unayoitoa itakurudia na wewe siku moja. Kama una wish watu wapatwe na mabaya, basi siku moja hiyo energy itakuja kukurudia. Lakini kama una wish mazuri kwa watu wako wa karibu, basi na wewe siku moja energy itakurudia. Bado yapo mambo mengi sana ambayo ninatamani kuwaambia, lakini kwa leo naomba niishie hapa, maana video inaweza ikawa ndefu mpaka tukamaliza kesho yake. Nikusihi tu zingatia yale niliyokuambia na utakuja kupata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Na hii haijalishi dini ya mtu. Dini yoyote ile unaweza kutumia nguvu za ulimwengu na utapata mafanikio. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema kwa jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Naomba nikutakie mafanikio tele. Wewe sio mtu dhaifu. Wewe ni mtu mkubwa sana hapa duniani na utafanikiwa. Hakikisha tu una subscribe channel hii na pia share video hii ili na wengine waweze kujifunza. Asante sana.